Asifiwe sana mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV pamoja na Radio FM ambayo masafa yake yanaanzia kule Lindi. Ninawasalimu tena katika jina la Bwana Yesu. Mimi ndugu yenu Mchungaji Daktari Livingstone Dennis kutokea Dodoma. Nayo furaha kwamba Mungu ametupa tena siku nyingine mpya ya kuweza kusema neno la Mungu, kushirikiana na wewe kusikia neno la Mungu. Na asubuhi ya leo nataka sana tuone ahadi ya Mungu kuhusiana na uponyaji. Kuhusiana na uponyaji. Ahadi ya Mungu kuhusiana na uponyaji wa mwili. Mwili wako, afya ya mwili wako, uzima wa mwili wako. Kuona ahadi ya Mungu juu ya jambo hilo. Nataka tuombe sasa. Bwana wetu Yesu, nakushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umetupa tena asubuhi nyingine ya leo ili tuweze kujifunza neno lako la uzima, na si tu kujifunza lakini kusikia ukisema nasi, na si tu kusema nasi lakini tunaamini, mimi binafsi pamoja na huyu msikilizaji ananisikiliza na kunitazama, kwamba wewe ni Mungu unayeponya na uko tayari kutuponya na kumponya huyu ndugu yetu aliyeko hapa ananisikiliza. Inawezekana ana shida ya afya mwili wake, labda katika viungo vya mwili kuna tatizo ambalo amehangaika nalo kwa muda mrefu, lakini wewe ni Mungu ambaye umetoa ahadi, tutaiangalia hapa na tutaamini baada ya kipindi hiki utashuka na kuleta uzima juu ya mtu huyu anayenisikiliza asubuhi ya leo, katika jina takatifu lenye nguvu Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM unanisikiliza, ninasikia ndani ya moyo wangu kabisa siku ya leo tuweze kujifunza maneno haya, lakini Mungu ashughulike na wewe kukupa haja ya moyo wako, na hasa kuhusiana na afya. Nayo maandiko machache ambayo nataka tushare pamoja na wewe ili kupitia maandiko haya yalete uzima juu ya maisha yako. Andiko la kwanza ni katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 na taanza mstari ule wa 4. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 4, Biblia inasema, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana yajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Hapa tunazungumza, tunaona Mungu akisema. Mungu anasema Na mtumishi wake Musa kwenye mlima ule ambao Musa alikuweko akichunga kondoo za mkwe wake Yethro. Akiwa katikati ya uchungaji wake na wakati anaendelea na kazi hiyo ya kuchunga, ndipo aliposikia sauti ya Mungu ikitoka kwenye kijiti. Kijiti kile kilikuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Na Musa akasema, niangalie haya maono kwamba hichi kijiti kinawaka lakini hakiteketei, kwa nini? Ndipo akasikia sauti ya Mungu ikitoka kwenye kile kijiti kimwambia Musa kwamba vua viatu vyako, maana mahali hapa ambako unapakanyaga ni nchi takatifu. Ndipo akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Maandiko anasema Musa akaficha uso wake kwa sababu aliogopa kumwangalia Mungu. Kitu ambacho nataka tukiangalia hapa ni yale maneno ambayo Mungu anayasema sasa. Anasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana yajua maumivu yao. Maneno haya nataka niseme na wewe ndugu yangu kwamba Mungu wa mbingu na dunia anayaona mateso yako, anayaona maumivu yako, na anaona jinsi ambavyo umekuwa na maumivu ya mwili, jinsi ambavyo umekuwa na mateso katika mwili wako, jinsi ambavyo umekuwa na mateso ya magonjwa. Magonjwa yamekutesa mno, na kilio hiki cha hawa watu kilikuwa cha miaka mingi mno, miaka 430 wanateseka. Na inawezekana wewe ukawa na muda mrefu katika mateso ya mwili wako, umepata shida, umehangaika na magonjwa yako ulionayo kwa muda mrefu. Nataka nikupe hakika kwamba Mungu ameyaona mateso yako, Mungu ameyaona maumivu yako, Mungu ameona kilio chako. Wakati mwingine hulali usiku, unalia tu kwa sababu ya maumivu ya ugonjwa ulionao. Mungu ameona, si kwamba Mungu haoni. Ninaposema na wewe sasa, Mungu anaona, anaona mateso hayo, anaona kilio chako, anaona maumivu ulionayo. Una mateso, una kilio na una maumivu. Maumivu yanafanya ulie usiku na mchana. Mungu ameona. Na neno la maana sana hapa ambalo nataka nizungumze na wewe, Mungu si tu kwamba ameona, na Mungu si tu kwamba amesikia kilio chako, lakini hatua nyingine aliyofanya katika mstari wa 8 anasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Nataka kusema na wewe asubuhi ya leo, si kwamba tu Mungu ameona, lakini Mungu ameshuka sasa, na Mungu yuko tayari kukuokoa na mkono wa ugonjwa ulionao, kukuokoa na mateso ulionayo, kukuokoa na shida ulizo nazo, kukuokoa na ugonjwa huo, kukuponya kabisa, kukuondolea maumivu hayo kabisa. Ndugu yangu unanisikiliza, unanitazama, na uhakika Mungu huyu inayezungumza habari zake ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye huruma.
Na hivyo amekuja kukuhurumia. Ameshuka akuponye, ameshuka akufungue, ameshuka akuondolee mateso yako. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yalikuwa yanasikika kwenye masikio ya Musa. Musa ambaye aliona mateso ya ndugu zake, akajaribu yeye kutaka kuwaokoa ndugu zake, na alipojaribu akakuta Farao adui amechachamaa, ataka kumwangamiza, akakimbia akaenda Midian. Na hapa sasa akiwa katika Midian ndipo alikutana na Mungu. Sasa anasikia Mungu akizungumza naye kwamba sasa kile ambacho Musa alijaribu kukifanya hakuweza. Sasa Mungu ameshuka ili ashughulike na hilo tatizo ambalo liko katika wana wa Israeli. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, na uhakika na huyu Mungu ambaye nazungumza habari zake siku ya leo, ya kwamba ni Mungu mwenye huruma na ni Mungu ambaye yu tayari kukuponya, kukuondoa katika mateso hayo. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 23, kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari ule kuanzia mstari wa 25. Hapa nataka nizungumze yale ambayo Mungu anataka kuyafanya na wewe kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili Mungu akutendee. Mstari wa 25 anasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Halafu asema naye Mungu huyo atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kwa hiyo Mungu anataka wewe ambaye unanisikiliza hapa na wewe ambaye unanitazama uwe tayari kujitoa kwa Mungu, uwe tayari kuwa mtumishi wa Mungu, ili Mungu ambaye anatoa ahadi hapa akutimizie ahadi yake. Uwe tayari kujitoa, uwe tayari kuokoka, uwe tayari kumpa Yesu maisha yako, uwe tayari kuwa mtumishi wa Mungu. Ndio maana hapa anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Wewe ambaye unahitaji kupokea uponyaji, na mimi na uhakika baada ya mafundisho haya ya muda mfupi na maelekezo haya ya muda mfupi, na uhakika Mungu atashuka na kukuponya hapo ulipo, hata kama uko mbali na mimi mahali nilipo, lakini mkono wa Mungu ni si mfupi. Mkono wa Mungu ni mkono wenye uwezo wa kufika popote pale, hata kama uko katika ndani ya nchi hii au uko nje ya nchi hii, mradi unasikia sauti hii. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye una mateso, nataka kusema huyu ninayemwamini Mungu alisema mkono wake si mfupi hata asiweze kuokoa. Atafika huko uliko, atakuponya tu, mradi unayasikia haya ambayo unayazungumza na wewe asubuhi ya leo. Kwanza lazima ukubali kuwa mtumishi wa Mungu. Mungu ametoa ahadi hapa, na hata hawa wana wa Israeli anasema, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli, nimesikia kilio chao, nimesikia maumivu yao. Hawa walikuwa ni watumishi wa Mungu, walikuwa ni watoto wa Mungu, walikuwa ni watoto wa ahadi, na Mungu aliona maumivu yao, na Mungu aliona taabu yao, na Mungu aliona kilio chao, na akashuka. Nataka nikwambie ukweli ni kwamba hata Farao alipojitahidi kuzuia wasitoke, Mungu aliweka uwezo wake wote juu ya Farao, Na Farao aliwaachia wana wa Israeli wakatoka. Na asubuhi ya leo, hata kama ugonjwa wako, taabu yako, mateso yako ni makubwa kiasi gani, na kwamba adui ameamua kuzuia usipokee uponyaji, na kuambia kwamba Mungu anakwenda kushuka na kukutoa kwenye mateso hayo ulionayo, kwenye taabu ulionayo, kwenye maumivu ulionayo, kwenye kilio ulicho nacho, Mungu atakutoa hapo. Lakini maandiko yanasema mtamtumikia Bwana, mtaitwa watumishi wa Mungu, wa kufanya kazi ya Mungu, wa kumtumikia Mungu. Mungu naye anasema mtakapofanya hivyo, utakapoamua kufanya hivyo, kuwa mtumishi wa Bwana, anasema naye Mungu atabariki chakula chako, atabariki maji yako, halafu atakuondolea ugonjwa. Hata kama ni ugonjwa wa namna gani, Mungu ameahidi kwamba atakuondolea. Atakuondolea ugonjwa, ataondoa ugonjwa. Hata kama ni kansa itakwenda kuondoka, hata kama ni TB itaondoka, hata kama una matatizo ya pumu yatakwenda kuondoka, hata kama ni matatizo ya miguu, miguu inakuuma, inawaka kama moto, nakwambia asubuhi ya leo Mungu atakuponya na hayo maumivu yataondoka. Maumivu uliyo nayo yataondoka. Mateso ya macho, mateso ya masikio hayasikii vizuri, macho hayaoni sawa sawa, una matatizo ya koo, nakwambia kwamba Mungu atakwenda kufanya muujiza kwako. Utaondoka katika taabu uliyo nayo, mradi tu neno la kwanza ukubali kumtumikia Bwana, ukubali kujitoa kwa ajili ya Bwana, ukubali kuitwa mtoto wa Mungu, ukubali kuokoka. Maana huwezi kuitwa mtoto wa Mungu bila kuokoka, kuzaliwa mara ya pili. Kuna nguvu itakayoshuka na kukuondoa katika mateso ulionayo. Ninaamini ya kwamba Mungu huyu ni Mungu mwenye nguvu, nimemuona, nimemshuhudia. Kwa hiyo Bwana ametoa ahadi hapa ya kwamba mtamtumikia Bwana, halafu ataondoa ugonjwa. Una ugonjwa namna gani? Ataondoa. Hata kama wewe ni tasa, amesema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Halafu na miaka yako ambayo Mungu alikusudia uwepo hapa duniani ataitimiza. Hakuna ugonjwa utakao kuondoa mapema kabla ya wakati ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yako. Hakuna pepo ambaye atakuondoa mapema kabla ya wakati ambao Mungu amekusudia kwamba uwepo hapa duniani. Miaka yako imewekwa na Mungu, inawekwa na Mungu, na Mungu ataisimamia iweze kutimia kwa kadri ambavyo utakuwa mwaminifu kwake Mungu. Hilo ni jambo la kwanza la muhimu ambalo natakiwa kufahamu. Kwa hiyo Mungu ana ahadi na Mungu ana mpango na wewe wa kukuondoa katika mateso yako. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 8, kitabu cha Mathayo sura ile ya 8, kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14. Kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 17, Biblia inasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwewe Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akaponya wote waliokuwa hawawezi, ili timie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kwa hiyo unaona kwamba huyu ni Mungu aliyeshuka, ameshuka kupitia mwanao Yesu Kristo. Amechukua magonjwa ya watu, amechukua udhaifu wa watu, Amechukua mateso ya watu, sawasawa na neno ambalo Isaya alitabiri kwamba mwenyewe Mungu mtakatifu kupitia Yesu Kristo amechukua magonjwa yetu, amechukua mateso yetu, amechukua kilio chetu. Nataka niseme kwamba huyu ni Mungu ana uwezo wa kufanya haya ambayo anayasema. Yu tayari kukuponya mahali ulipo, katika afya yako, katika shida yako, yu tayari kukuponya. Lakini jambo la kwanza ambalo nimelisema na wewe ni kuhakikisha kwamba unakubali kumpa Yesu maisha yako. Unakubali Yesu awe Bwana na mtawala wa maisha yako, ili uitwe mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu si lazima uwe mchungaji, si lazima uwe askofu, si lazima uitwe kwamba wewe ni askofu au ni mchungaji. Mtumishi wa Mungu ni mtu anayemtumikia Mungu. Mtu anayemtumikia Mungu maana yake ni yule ambaye analifanya kusudi la Mungu, anaishi akilitenda kusudi la Mungu duniani. Maana yake ni mtu ambaye anatembea katika mapenzi ya Mungu na kuishi pamoja na Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa mtumishi wa Mungu sasa kwa njia ya kukubali kuokoka na kumpa Yesu maisha yako na kutembea katika kusudi lake. Sasa Mungu ana ahadi juu yako ya kwamba ataondoa ugonjwa, ataondoa na taabu yako. Lakini nakuja namba mbili, jambo la pili, alafu niingia kukuombea. Ninaamini kabisa Mungu atafanya kitu kwa ajili yako. Ni mpango wa Mungu kabisa ya kwamba wewe na afya. Ni mpango kabisa wa Mungu ya kwamba wewe uwe mzima. Kwenye kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana, sura ile, waraka wa tatu wa Yohana mstari wa 2, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu uwe na afya, uwe na uzima, wewe uwe na afya, uwe na uzima. Ni mpango wa Mungu kabisa. Lakini la kwanza unapaswa kuhakikisha unakubali kutembea na Mungu. Naona unakubali kuwa mtumishi wake. Jambo la pili, lazima uamini, uwe mtu mwenye imani, uamini ya kwamba Mungu yu tayari kukuponya. Uamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukuondoa katika taabu hiyo sasa hivi. Mimi kazi yangu ni kukuombea, lakini kazi yako wewe ni kuamini. Halafu Mungu kazi yake ni kuponya. Kila mtu ana nafasi yake ya kufanya. Mimi ni kuomba, wewe ni kuamini, na Mungu anafanya muujiza. Na usipoamini hakuna muujiza utatokea. Lazima uamini ndipo uone matokeo haya ambayo Mungu amesema anataka uamini. Ukiamini kuna muujiza utatokea kwa ajili ya maisha yako. Nimeona mimi watu wengi, nimeshuhudia katika kitabu hiki cha Biblia, mama mmoja alisema, nikigusa vazi lake tu nitapokea uponyaji. Huyu ni mama ambaye alikuwa anatoka damu miaka 12, lakini akasema nikienda kugusa vazi la Yesu tu nitapona. Na maandiko yanasema yule mama alienda akapita katikati ya watu mpaka akafika kwa Yesu, akagusa vazi kwa siri. Sasa Yesu akasikia nguvu zimemtoka, alafu akasema kuna mtu amenigusa. Na kulikuwa na makusanyiko mengi ya watu pale. Wakasema, Petro akamwambia Yesu, wala watu wewe na kusonga songa hapa, wengi wanakusonga songa, wakasema mtu amekugusa, wakati watu wengi tu tuko hapa wanakusonga songa. Akasema hapana, kuna hao wengine wananisonga songa tu, lakini kuna mtu amenigusa. Na kwa nini amesema amenigusa? Kwa sababu alimgusa kwa imani. Asubuhi leo utakapomgusa Yesu kwa imani, ukasema niko tayari kuamini kwamba ninakupokea uponyaji, Bwana Mungu anaweza kukuponya siku ya leo. Neema ya Mungu iko hapa kwa ajili yako. Nguvu za Mungu ziko hapa kwa ajili yako, lakini zinangoja uamini, na kwa imani uzima utapita kwenye mwili wako, na kwa imani afya itaingia kwenye mwili wako. Asubuhi ya leo nataka uamini na neema ya Mungu iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kama unakubali, mimi nitaomba kwa ajili yako. Tumeona watu wengi ambao ni wadhaifu sana, wagonjwa sana. Mtu mmoja alikuja kutokea maeneo ya Iringa, unapita Mtera mbele kidogo kabla hujafika Iringa, hapo katikati. Mimi nilikuwa safari, nimeenda safari, siko nyumbani, lakini nikiwa nyumbani, nikiwa safarini, kapigiwa simu kwamba yuko mtu amekuja na kijana wake ana tatizo la ukichaa, ni kichaa, na amekuja anahitaji maombi. Na mimi nilichelewa kidogo, lakini kitu cha ajabu, yule mtu alikaa pale, akamwambia mchungaji hayupo, sisi tunaomba. Akasema mimi namgoja mchungaji. Na nilikaa zaidi ya wiki mbili nikiwa kwenye safari za Injili. Yule ndugu alibaki pale akinisubiri, akaamua kukaa hotelini ili kwamba tu anisubiri, akatumia gharama akiwa pale hotelini. Mwisho washirika, wazee wa kanisa wakaona huyu mtu kweli amemaanisha, wakamtoa pale hotelini, wakamtafutia nyumba, akawa anakaa hapo kwa wiki mbili. Yuko na mtoto wake kichaa, mtoto wa karibu wa miaka 18, 19 hivi, amekuwa kijana lakini ni kichaa. Niliporudi, kitu cha ajabu sana kilichotokea, sikutumia nguvu kubwa ya kuomba, tulifanya tu ibada, tulikuwa kwenye ibada, tulimwombea, alifunguliwa pale pale, na ile minyororo ilikuwa imemfunga kwa miaka mingi, humu moto mlibaki, kulikuwa na makovu ya kufungwa na zile chuma, lakini akafunguliwa na akarudi nyumbani akiwa mzima. Kwa nini alipokea uponyaji? Imani aliyokuwa nayo ilisababisha muujiza utokee. Na shuhuda nyingi za watu wengi ambao wamepokea uponyaji kwa sababu tu walikubali kuamini. Na sasa nataka nikuombea kwa dakika hizi chache, dakika chache sana nitakuombea. Ikiwa uko tayari sasa, nataka ufumbe macho yako, inua mikono yako miwili hivi, halafu sema maneno haya ya kumpa Yesu maisha yako, halafu nitakuombea. Bwana Yesu, sema, niko mbele zako, ninaungama dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Ninakupa Yesu maisha yangu kuanzia leo, uwe Bwana na Mwokozi na mfalme wa maisha yangu kuanzia leo. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa nifanyike kuwa mtoto wako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana kwa kuwa umekubali kuwa mtumishi wa Mungu. Sasa niko tayari kukuombea, na wewe uamini kwamba unakwenda kupokea uponyaji kuanzia sasa. Haijalishi una shida gani, lakini amini unakwenda kupokea uponyaji kuanzia sasa. Weka mkono wako pale ambapo pale kuuma sasa hivi, weka mkono wako. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu uponyaye. Ukamguse mtu huyu sasa, Katika jina la Yesu inaenda kinyume na ugonjwa, ikiwa ni kansa, ikiwa ni sickle, ikiwa ni ulcers, ikiwa ni BP, ikiwa ni hernia, ikiwa ni ugonjwa wa miguu, miguu inaowasha, miguu inauma, miguu inaponda, ikiwa ni moyo, ikiwa ni bandama, ikiwa ni figo, ikiwa ni kichwa, ikiwa ni macho, ikiwa ni masikio hasikii au macho haoni, kwa jina la Yesu wa Nazareti ninavunja kila ugonjwa, nakemea kila ugonjwa juu ya mtu huyu, na kuamuru ewe ugonjwa umtoke mtu huyu, umtoke mtu huyu, umtoke mtu huyu, umtoke mtu huyu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Navunja kazi ya shetani, nakemea kazi ya pepo baya. Toka juu ya mtu huyu sasa, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Damu ya Yesu Kristo ikufunike, na tangu sasa huo ugonjwa ukuachie na uwe mzima kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Mungu kwa kuwa umenisikia na umetenda kwa mtu huyu, na tangu sasa natangaza uzima kwake kwa jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki. Na wewe ni mzima tangu sasa. Jikague, utaona uzima umeshapita kwenye mwili. Utoke kwenye kitanda chako uanze kutembea. Utoke kwenye kiti chako uanze kutembea. Kama ulikuwa usikii, anza kujisikiliza. Na kama ulikuwa huwezi kusema, unaweza kusema. Fanya hivyo kwa imani na utaona ni mzima. Na unaweza kuleta ushuhuda kupitia namba hizo za simu zinazopita hapo chini. Ukanipigia simu, utaniambia kwamba umepokea uponyaji. Na tutamtukuza Mungu kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekutendea. Mungu wa mbinguni akubariki. Tuonane jioni kwa mafundisho ya jioni tena. Mungu akubariki sana. Amen.